Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, Satan will have to bow. Hallelujah. When we pray in
Lakini leo tu ndio unaweza kaa 2 hours kama hufanyi chochote, hata uoshi vyombo, hata ufikiri watu wanakula nini ulipanga asubuhi. Bwana asifiwe. Yeah, so naonaga ndio mahali at least mtu ameketi like wana watu kama sifanyi chochote, especially akina mama. You know, mama ni hapa pale, hapa pale. So tulete tu mawazo yetu, tufurahi pamoja, tusikie tu neno moja ambalo laweza kuwa nguvu zetu, laweza kuwa ushindi wetu, laweza kuwa upamoja wetu. Bwana asifiwe. Lazima tulihubiriwa neno na tukaambiwa kwamba neno la Mungu limejaribiwa mara saba na ni fedha nzuri na imejaribiwa mara saba. So yafaa kwa kila kuonya, kufundisha, kusaidia kwa chochote, ni neno peke yake. Naweza soma gazeti na nibaki tu mimi. Naweza soma novel na nibaki tu mimi. Naweza fanya chochote na nibaki mimi. Lakini nikisoma tu neno moja la Mungu linaweza kunibadilisha. Bwana asifiwe. So kusikia tu neno peke yake kuna mahali linakusongesha. Mnenaji alikuwa anatuambia habari ya watu wengine ati wenye hasira. Hasira tu. Akatuambia kuna watu wakikasirika ati hata jack wanaweza tafuna jack. Huyo mnena alituchekesha na alitubariki at the same time. Tulifurahi Thursday. Bwana asifiwe. Tukaambiwa tupunguze mahasira. Na tuliambiwa ni neno peke yake linaweza punguza mtu hasira. Na ni ukweli. Cause wengine wetu hatukuwa kile tulicho leo. Tumekuwa transformed. Yaani ni kubadilishwa tu na neno pole pole. Pole pole. Kama ni chuki unasikia zinaenda zikipungua. Kama ni hasira unasikia hapana. Hata nikikasirika hakuna kitu najisaidia. Itabidi nimetulia, unatulia. Kama ni kuchukia unasikia hata sipendi hawa, sipendi hii, sipendi hii. Neno linakubadilisha. Panapo wazee hapaharibiki jambo. Bwana asifiwe. Hiyo kitu kimechapa watu kadhaa nje. Situpigie mzee makofi. Panapo wazee hapaharibiki jambo. Hiyo kitu kametesa tesa watu lakini kametulia sasa. Bwana asifiwe. Mzee ubarikiwe. Na hivyo ndivyo ilivyo. So nishukuru Mungu mwanzo kunipa amani, kunipa nguvu, bado kunisaidia kudumisha wokovu ndani yake. Na nishukuru mchungaji pia kunipa nafasi ili niweze kuwahubiria tu leo kwa dakika chache tu. I'm telling you ni chache. Kabla usikie ni kama neti imeanza kushika keyboard huko, yawezekana nitakuwa nimemaliza. Bwana asifiwe. Unajua nakaanga hivi saa zingine naangalia watu, hata kama mtu haimbi, mguu inaenda na tune. Yaani na beats za huko. Na usiniulize naangalia viatu vya watu saa ngapi. Yaani unaona ni wakati wa kitu fulani lakini mtu anaimba na mawazo. So kabla ya hapo, I'm telling you tutakuwa tumemalizana. Na ni saa hii tu hata sisi tutakuwa tunajisikiza na tunasikizwa katika jina la Yesu. So nataka tunene tu neno moja ambalo litabariki mioyo yetu na litabariki maisha yetu kwa muda Mungu atapenda. Dakika chache asimesema. Nataka tunene habari za nianze tu kidogo ndio tuelewane. Nijiulize kwa nini hatufanani? Kwa nini hatutoshani kwa mambo? Kwa nini hatufanyiki mambo sawa? Yes, sisi ni wana Victory, sisi ni akina mama, sisi ni akina baba. Twafanya biashara kwa soko ya Chwele, lakini tabia zetu hazifanani. Wakati Mungu alipokuwa akinisaidia na hili neno, niliona lazima kuna sababu ya mambo haya yote kutokufanana. Hata waweza olewa na mume na mkae naye miaka 100, lakini hamtaifanana.
Kimawazo, kitabia, kila kitu. Kila mtu ako barabara yake, lakini tuko pamoja. Ushirika kama huu wa Victory twaweza hubiriwa miaka yote pamoja tu na mchungaji tu wetu huyu mmoja, lakini jinsi tunalipokea neno na kulifanyisha kazi unapata bado ni tofauti. Bwana asifiwe. So Mungu akawa akinisaidia ya kwamba ni kwa nini hatufanani basi? Ni nini na define mtu? Nini na ni define mimi Mama Karen? What defines you? Bwana asifiwe.
Amen.
If ninaweza ongea Kizungu kidogo, huwa nawaambia napenda English kidogo kidogo, cause ilinunuliwa na pesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye washikotiga kutheka, ilinunuliwa na money.
Ni kweli.
Mamangu mi wakati nilizaliwa nilianza kusikia nikiongeleshwa Kikuyu, lakini English nilipelekwa pale nikaanza kufunzwa mpaka mahali nilifika. So nikiongea kidogo ninashukuru babangu. What defines you? Nini kinakusema wewe ni nani? Bwana asifiwe. Na tutaona hilo neno ni neno tumelisoma miaka mingi na kila siku. Ni Zaburi 1:1 kufika 3. Nitafika tu hapo nitakuwa ninamaliza. Ya kwamba ni nini inafanya uwe yule uliye. Na neno la Mungu linasema ya kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Neno linafika tu hapo. Na nikaona ya kwamba kulingana na huyu mwandishi wa Zaburi 1, kuna mambo matatu yanajitokeza ndani ya hilo neno. Kwa highlights tu ukiandika, tangulia kuandika hivi, mtu anakuwa defined na mahali anapokwenda. Where you walk, mahali unakokwenda inakudefine wewe ni nani leo. Ya pili inasema where you stand, mahali unasimama. Unasimamanga wapi, ukifanya nini na akina nani? Pia inakudefine wewe ni nani leo, vile ulivyo tu leo. Ya tatu, where you sit, mahali unaketi. Na hiyo ndio Zaburi 1:1, ya kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Praise God.
Amen.
Hiyo ndio ina define mtu. Aidha kule sokoni nimesema, kwangu nyumbani, hapa kanisani, hata katika familia yetu. Umeijiuliza kwa nini mumezaliwa watatu ama wawili ama mmoja, lakini katikati hata ya hiyo familia yenu kuna mtu unaangaliaga hivi unaona na huyu hapana, huyu hatuweza. I think si mimi peke yangu. Hiyo ni kitu kiko mahali umeoa, mahali umeoleka, una feel kabisa hai, hata kama nimeoleka kwa kina fulani, huyu tabia yake, mawazo yake, misimamo yake na kila kitu chake, wacha tukule tuende nyumbani, lakini mimi hii hapana. Ni kwa sababu Biblia, huyu mwandishi naona alikuwa mostly anaongelesha watu wameokoka. Walikuwa watu wameokoka, wameketi kanisani kama sisi akina Victor. Na huyu mtu alikuwa anashauri watu na kuambia watu heri ni nani. English inasema, madam leo uko na English?
Ndio.
Please tusomee madam. Hiyo tu moja kwanza.
Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by streams of water, Which yields its fruit in season and whose leaf does not wither, whatever he does prospers.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio English. Blessed is the man. Alikuwa anashauri hao watu. Huyu mtu kubarikiwa. Tuna translate kubarikiwa kwa njia ingine. Ya kwamba kubarikiwa ni hiki na kile. Lakini mtu kubarikiwa kulingana na huyu mwandishi anasema ya kwamba ni mtu asiyekwenda katika shauri la watu wasio haki. Na translation nyingine ya Bible ilikuwa inasema who does not walk in the way of the ungodly. Yaani watu hawana Mungu. Niseme hivi kwamba kuokoka peke yake si kujua Mungu. Just kusema nimeokoka, upige magoti uamke hivi ndio umeokoka. Lakini safari ya kumjua Mungu ni tofauti na kuombewa peke yake. So waweza kuwa kanisani, waweza kuwa kwenye nyumba ya Mungu, umeokoka. Lakini as the Bible says, kuna watu ungodly, yani watu hawana Mungu ndani. Wamemwamini Mungu ndiyo kwa vinywa tu, na hata ukiwaangalia kabisa kabisa unaona kabisa huyu mtu ameokoka, lakini ule uungu hauko ndani ya maisha yao. Kufika hapo tumeelewana? Ya uungu. Na ni kwa sababu gani? Inategemea huyu mtu huwa anakwenda wapi. Na kama wewe ambaye unakuwa cautioned, who do not walk, who does not walk, asiye kwenda, ni wewe mtu wa Mungu bado natia moyo ya kwamba umeitwa kwa jina lako na Mungu anakujua. Kile Mungu ameweka moyoni mwako na mikononi mwako na kwenye maisha yako, hicho hicho ndicho anahitaji kutoka kwako. Bwana asifiwe. Anzo kuokoka ni kusimama kwa miguu yako mwenyewe peke yako. Imagine mimi ni wife ya pasi, lakini siku nitasimama mbele ya Mungu huwa nahuzunika na nina hofu sana. Hata sitakaa nyuma yake kusema Mungu hujui vile nilikuwa bibi ya pastor, vile alienda kesha, vile alienda safari ya siku 3 semina, vile alienda, nitaambiwa my friend, hiyo si ndio nilikuitia. Nilikuita Mama Karen usimame na mtukuze Mungu kiwewe. Bwana asifiwe. So katika shauri la watu wasio haki sifai kuwa ndani mimi. Kwa nini? Kwa sababu ni mimi niliitwa. Nikaitwa peke yangu. Nikasikia sauti ya Mungu peke yangu. Masaa na wakati ni mimi ninajua. So wakati tumekuja hapa, tumekuwa ushirika wa Victory. After tumekuwa ushirika wa Victory, bado nakwambia yes, simama na miguu yako.
Amen.
Fanya maamuzi yako peke yako. Haleluya.
Amen.
Tukifika kwa Baba ni kila goti. Tukifika kwa Baba ni kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Haitakuwa kwamba tulifanya biashara na wewe mama. Haitakuwa kwamba tulienda safari na wewe. Hapana, kila mtu anaenda safari peke yake. Na ndio sababu huyu mshauri huyu mwandishi wa hii Zaburi anaambia sisi, heri sisi tusiokwenda katika shauri la watu wasio haki. Watu wasio haki, nimewaambia ni watu wana mfano wa kuwa wa Kristo, mfano wa kuwa wataua, mfano hata mtu akiomba analia machozi, mfano mtu akisimama kuhubiri kama mimi kabisa, anahubiri watu wananyamaza, lakini mawazo yake hayako ndani ya Mungu. Tabia zake na matunda yake haizai chochote kinacholingana na Mungu. Bwana asifiwe. So mtu wa Mungu, simama wewe mwenyewe. Na kama ni kusimama, nimekwambia utakuwa defined na where you walk.
Amen.
Unatembea na akina nani? Who is your friend? Show me your and I will tell you who you are. Yawezekana si kiroho sasa, hata kimaisha ya kawaida. Unasikia vizuri ukiwa na akina nani? Siku moja nilifanya analysis, tulikuwa kule Kapkoi kitambo. Boma moja ikawa imepata matanga na tukaenda pale West mahali hapo. Sasa ilikuwa wakati watu wanaandaa vitu kwa sababu ya kesho kutakuwa na matanga. Si unajua tabia ya vijiji, tunachagua maharagwe, tunakata mama nini manini. Na niliambia watu, nilikumbuka hiyo story jana.
Nikaambia wenye tulikuwa nao kwa kakikundi, juu viketi zilikuwa zimewekwa tu popote popote. So mtu akija anachukua kiti chake na anakaa pia mahali yeye mwenyewe anajitakia. So nikaona kwa muda, niliangalia mtu anachukua kiketi chake, anachapa macho, anaenda kwa kasquad fulani. Mwingine anakuja hataenda kwa hiyo, ataenda kwa ingine. Hata leo enda angalia siku mtakuwa kwa shughuli yoyote.
Niko hivyo.
Nini nakuvutia mahali unajipatanga? Yaani unasikia hata hii ushirika hii. Sunday niliona tumepewa kachai. Na asante Shemanzi, Mungu akubariki. Yaani niliona wakati wa kunywa chai bado watu walikaa kwa tu. Kwa nini hatukukaa wote pamoja? Na hatuchukiani. Sisi wote ni mabeste. By the way, nyinyi wote kwanza ni beste zangu na mnajuanga hivyo. Lakini nini hiyo inafanyaga? Mama Shiko asikie nitachomoka niende kwa fulani. Jose achomoke pale akuje mahali fulani. Ridi atoke hapo aende mahali fulani. Hiyo ndio nakuambia, hebu jiangaliange. Unavutiwa na akina nani? Haleluya. Unaendaga na akina nani? Na mimi ninakuwa na shida hata ya kwenda safari ya mbali. Juu utauliza ni akina nani wanaenda. Usikie gari imelipwa na fulani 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 fulani. Unaambia Mungu nipe neema sasa ya kukaa ndani ya hiyo gari. Wasiko unacheka. Unajua unaenda safari sana. Nipe neema. Kwa nini? Umesikia number 1, number 2, number 3, mtu wa 6, wa 7, unauliza Mungu.
Hamuendani.
Hiyo kabla nifike Murang'a na nirudi. Jehova nipe neema. Kwa nini? Ni kundi la watu. Wewe mwenyewe unawajua. Kwa nini unafiri hutaki kuwa katikati yao? Bwana atukuzwe. Bwana atusaidie. Na ndio sababu nakwambia huyu mshauri anasema unakuwa defined na where you walk.
Ni kweli.
Unatembea safari na akina nani? Na niwashukuru akina Victory nyinyi wote. Cause mulijidefine nyinyi ni nani siku moja. Mulijidefine ama nani hakujidefine hapa?
Tulijidefine.
Yawezekana sijui vile kilienda kiote kistori. Lakini how it happen aje? Ya kwamba mi nataka kuwa natembea na hawa. Hawa watu walio haki hawa, mimi nitaenda na hawa. Mimi nitasimama na hawa. Na mimi milele nitaketi na hawa. Si Mungu akubariki kwa hiyo.
Amen.
Yeah. Heaven ni choice yako. Si lazima nisukumiwe ugali na sitaki kumeza. Nikisikia simezi wacha niteme. Bwana asifiwe. Wokovu si kutishwa. Wokovu si kulazimishwa. Ati lazima utoshee kwa hii shimo ndio ufike mbinguni. Hapana. Naweza toshea kwa ile shimo ingine na nifike mbinguni.
Amen.
So akina Victory ni washukuru na niseme Mungu awabariki.
Amina.
Ya kwamba uliamua njia yako wewe peke yako. Wewe binafsi. Na ukaona mimi Mungu. Sijui by the way kila mtu aliona nini. Na munisaidie tu na msiniambie sijui. Ya kwamba kila mtu alisikia no Mungu, huyu mtu wa Mungu tumetembea na yeye. Tumeenda safari na yeye. Kuna mahali Mungu umetutoa, kuna mahali umetufikisha. Kuna mahali Mungu tunataka kwenda. So ukajidefine wewe ni nani. Where you walk inakudefine. Number 2, wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Definition number 2. Wewe unakuwa defined na mahali wewe unasimamanga. Unasimamanga na akina nani? Bwana asifiwe.
Amen.
Nini unakuwa ukifanya mtu wa Mungu? Si kazi. Kazi by the way inaweza kurusha popote. Na ujipate kwa squad ya watu wote wenye hamuelewani. Na hamusikizani na hamuingiani. Lakini hiyo ni biashara. But as I said, wewe ukisimama kwa miguu yako, watajua Mungu wako. Na maamuzi yako wataiheshimu. So haijalishi ni wapi uko. Sisemi usifanye kazi kwa watu wamechanganyikana. Hapana, define yourself. Jua mahali unatembea. Jua mahali unasimama. Jua mahali unaketi. Bwana atusaidie. Hasa namba 2 hapa anasema ya kwamba hao watu heri ni mtu asiyesimama katika njia ya wakosaji. Watu wakosaji ni watu wa kupotosha.
In the